Ziku ni afisa muuguzi katika kituo cha afya Kivulini Maternity Africa kinachopatikana Arusha, eneo la Kisongo kule. Leo niko hapa kuzungumzia juu ya sababu inayopelekea mama mjamzito aliyepata kujifungua kwa operation, yale maumivu ya mgongo na kichwa anayoyapata, sababu yake ni nini na matibabu yake huwa ni yapi? Changamoto ya mama mjamzito aliyejifungua kwa njia ya upasuaji, yale maumivu anayoyapata masaa machache baada ya kutoka kwenye operation, sababu yake huwa ni nini na matibabu yake ni yapi? Kwa kwanza kabisa, kujifungua kwa njia ya operation sio dhambi, ni njia mbadala ambayo ni ya kawaida ambayo imeidhinishwa na Wizara ya Afya ili kuweza tu kumsaidia mama pamoja na mtoto ili waweze kuwa salama kwa pamoja. Mama huyu anapoenda kufanyiwa operation huwa hafanywi na mtu mmoja. Yaani operation haifanywi na mtu mmoja, inafanywa na timu ya wataalamu wa afya. Mojawapo inamhusisha daktari anayefanya hiyo upasuaji, lakini inamhusisha muuguzi anakuwepo mle ndani kwa ajili ya kusaidiana na daktari, na mwingine wa kumsaidia ambaye ni assistant surgeon tunawaita, wanaweza kuwasaidia hawa, kumsaidia huyu mama kwa pamoja na daktari. Lakini kuna mtu mwingine ambaye ni wa muhimu zaidi na huwa anakuwa naye mama kwa muda mrefu toka ingie mle ndani mpaka anatoka. Anaitwa mtu wa usingizi, kwa lugha ya kitaalam anaitwa anesthetics. Anesthetics, yeye huyu ni mtu ambaye anatoa dawa ya usingizi, yani ya kumfanya mgonjwa apate kutojisikia maumivu ya aina yoyote, yani dawa ya usingizi, kwamba anapokuwa anafanyia operation basi yeye asihisi kabisa maumivu, na muda wote huyu mtaalamu wa usingizi anapokuwa kule kwenye chumba cha upasuaji anakuwa naye, anazungumza naye mgonjwa, anakuwa naye kwa ukaribu zaidi ili kuweza kumsaidia operation iweze kwenda salama pasi na mama kujisikia maumivu. Kwa nini sasa huyu mama baada ya kujifungua apate maumivu ya mgongo pamoja na kichwa? Kumbuka mama huyu kabla hajaanza kufanyiwa operation, kwa kawaida huwa kuna sindano anachomwa. Zipo za aina kama mbili hivi. Kuna sindano ya kumfanya mama huyu asipate fahamu mwili mzima, tunaita general anesthesia. Lakini kuna ile nyingine ambayo inamfanya mama anakuwa anajihisi yuko kawaida kuanzia kwenye eneo la kifua kwenda juu kichwani, lakini kuanzia kifuani hapo hapo kuteremka chini anakuwa anajihisi ganzi, yani anajihisi hakuna kitu kinachoendelea katikati yake, anakuwa hajitambui, hata uwezo wa kunyanyua tu mguu wake inakuwa imepunguzwa, uwezo huo anakuwa hana. Hii tunaitwa ni spinal anesthesia. Kwa hiyo ama kwa lugha ambayo ishazoeleka ni nusu kaputi. Inamsaidia huyu mama sasa aweze kusaidika kufanyia operation pasi na yeye kusikia maumivu. Sindano hiyo inachomwa wapi? Sindano hiyo ya nusu kaputi inachomwa kwenye uti wa mgongo wa mama. Kwenye uti wa mgongo pale, kwenye zile pingili za mgongo, huwa kuna sindano ndogo sana ambayo huwa inatumika katika kuchoma, kuweka ile dawa ya nusu kaputi. Inawekwa mle ndani. Ikishawekwa katikati ya pingili za mgongo kuna majimaji kule ndani. Majimaji hayo yanaitwa kwa lugha ya kitaalamu cerebrospinal fluids. Maji hayo huwa ya sindano, ili kujiridhisha kwamba sindano imekaa mahali pake salama, basi ni lazima huyu anesthetists ata punch ama atachoma ile sindano mpaka kwenye hayo maji. Akitoa kile kijisindano, basi atajiridhisha Kwa kuona matone mawili matatu kwamba ni kweli yuko sehemu sahihi ya kuweza kuintroduce ama kuweka ile dawa. Akishaiweka hiyo dawa ya anesthesia ama ya nusu kaputi, mama huyu huwa basi anaweza akapoteza fahamu kidogo kwa upande wa kuanzia kifuani kwenda miguuni, anakuwa hajitambui. Baada ya hapo mama huyu anakuwa amefiti kwa ajili ya kufanyiwa upasuaji. Nini kinatokea baada ya hapo? Tukumbuke katika mwili wetu sisi binadamu tulivyotengenezwa, hata kama kwa lugha ya kawaida unapokuwa umepata jeraha, hata kama ni mkononi, hata kama ni mguuni, huwa kuna maumivu huwa tunayahisi. Kwa nini tuyahisi maumivu wakati tumepata jeraha kwenye mkono ama kwenye mguu? Ni kwa sababu katika mwili wetu sisi kuna mfumo wa fahamu ambao umekuwa umeunganika katika sehemu zote za mwili. Hata kama ni kwenye unywele, ukinyofua kijiunywele kwa nguvu, maumivu ni lazima utayahisi. Hata kama ni kucha wa mguuni kabisa. Kwa hiyo kumbe taarifa hizo zinakuwa zimeunganishwa mwili mzima. Ni mfumo ambao umeunganishwa mwili mzima wa kupeleka taarifa mbalimbali katika sehemu husika. Mathalan kwenye ubongo ambao unaweza ukatafasiri hichi ni nini kinaendelea kwenye mwili wa huyo mtu. Hiyo mishipa ya fahamu sasa, anavyokuwa anachoma huyu mtaalamu wa usingizi, huwa anaigusa, ni lazima ile sindano inapokuwa inachoma, na kwa kawaida mshipa mkubwa wa fahamu umeshuka katikati ya pingili, upo kwenye pingili za mgongo, mgongoni hapo katikati kwenye pingili za mgongo upo mshipa wa fahamu ndio umelala pale ule mkubwa. Kwa hiyo uwezekano wa kuugusa ni mkubwa sana. Kwa akishaugusa kwa wakati ule inaweza ikawa isiwe na shida, lakini baada ya masaa 12 baada ya operation, mama huyu anaweza akaanza kujihisi maumivu makali sana ya mgongo. Lakini kama haitoshi, anaweza akajihisi pia maumivu makali sana ya kichwa. Hiyo ni sababu mojawapo, sababu ya kwanza ambayo inaweza ikampelekea mama huyu akaanza kujisikia maumivu yale. Hata ile tu kugeuza shingo sehemu moja na sehemu nyingine kwake inakuwa ni mtihani sana. Kunyenyuka, kutembea, kukaa pia kwake bado inakuwa ni mtihani sana, anakuwa anajihisi maumivu makali sana.